Haya, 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 haya. Kiambu oye! Kiambu oye! Wangapi wamefurahi kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono. Haya, naomba tuweke vuvuzela sasa chini ili tusikizane. Naomba tuweke vuvuzela chini. Naomba tuweke vuvuzela ili niwalike wenzangu. Lakini ya kwanza nataka kusema hivi. Tumefanya uchunguzi, tumefanya utafiti, tumeangalia kwa makini kwa nini William Ruto amechukua Rigathi Gachagua kama running mate yake. Uchunguzi yetu na utafiti yetu imetoa namna hii, na nimekuja leo Kirigiti ile nitangaze hiyo ya kwamba Ruto amechukua Rigathi Gachagua kwa sababu anajua baada ya uchaguzi Rigathi Gachagua atafungwa miaka 30. Miaka ngapi? Miaka ngapi? Kwa sababu ya kuiba mali ya wananchi. Sasa huyu William hana mpango na Rigathi. Amechukua criminal na suspect ambaye anajua anaenda kukaa kwa jela. Sasa hiyo ni mpango ya maana. Jambo la pili na ya mwisho, nataka kuambia William Ruto nikiwa hapa Kiambu. Bwana Ruto, usitishe watu. Usitishe watu. Wewe ni mtu mdogo sana hapa Kenya, na imebaki siku 5 peke yake ukuwe raia mwema hapa Kenya, na hiyo ofisi yako ichukuliwe na Mama Martha Karua. Sasa enda polepole, hapana leta ujeuri, hapana piga kifua, hapana leta mambo mingi. Maliza uende polepole. Maliza uende wapi? Maliza uende wapi? Ya mwisho, mimi nimesikia juzi Rigathi akisema ya kwamba ati kuna wengine wanataka kuua wengine, sijui wanataka kufanya nini. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba sisi Azimio na watu wetu wote hawana sifa ya mauaji. Wale wako na sifa ya mauaji wanajulikana. Wale wamechoma watu kwa kanisa wanajulikana. Tumeelewana? Mimi nataka kuambia Rigathi aulize bosi yake, nani ameua mtu naitwa Yebei? Nani ameua mtu naitwa Kenei? Nani ameua Msando? Nani ameua Jacob Juma? Hiyo list ni ndefu. Siku ile watajibu hiyo, ndio tutajua hawa ni wacha kusema kweli. Si namna hiyo? Wacha nialike Babu Owino kuja hapa.